Najua wanahabari ni wadau muhimu, lakini wananchi ndio walaji na ndio watumiaji wa habari. Kwa hiyo tunaomba tupewe muda wa kutosha ili kusudi, najua bunge ndio itakayochukua mamlaka ya kufanya hivyo, lakini ninaomba sana kuwe kuna muda wa kutosha, sheria hizi zisije under certificate of urgency na zikakosa ushiriki wa wananchi wengi, kwa sababu ikitokea hivyo tutajikuta tunarudi tena kuzirekebisha. Lakini tukipata angalau muda wa kutosha kidogo kukusanya maoni ya watu, basi ninajua tutaweza kuwa na sheria ambazo ni bora na ambazo zitadumu kwa muda mrefu sana. Na wadau tuko tayari kabisa kushirikiana na serikali kuhakikisha tunapata maoni ya kutosha kutoka kwa wananchi wote katika kanda zote za nchi yetu. Asante sana.
Kumekuwa na tatizo kubwa la usawa wa jinsia katika vyombo vya habari, kwa sababu vyombo vya habari wengine wanaona kwamba ile sera ya usawa wa jinsia ama ya ukatili wa kijinsia zinakuwa ni option kwa wao kupata, lakini kuziweka katika ofisi zao. Lakini iwapo sheria kuu ya wizara itakuwa imeelekeza kwamba kila shirika liwe ama kila chombo cha habari kiwe na sheria ya usawa wa jinsia ama ya ukatili wa kijinsia wa namna yoyote ile, basi itakuwa ni rahisi kwa waandishi wanahabari wanawake kufanya kazi kwa furaha na amani katika vyombo vya habari. Asante.
Niendeleze pale ambapo mzungumzaji wa mwisho ameongea kuhusu sheria. Kuna moja ambayo imetushtusha baadhi yetu kwamba sasa hivi ukitaka kutengeneza documentary inabidi kwanza ipitie kwenye bodi ya filamu waiangalie, na baadaye uweze kulipa ada ili upate kibali kuweza kuitangaza. Ni jambo zuri, sio baya, lakini tulikuwa hatujui. Na hapo tungeomba kwamba baadhi ya vipindi, kwa mfano kama vya maendeleo, unakuta watu wengi watakosa taarifa kwa sababu baadhi ya watu ambao ni wanaandika tu, wanatayarisha tu wenyewe, watashindwa kuweza kuvitoa kwa ajili ya hizo gharama za bodi na pia kwenye chombo kitakachokuja kutangaza pia. Kwa hiyo tunaomba hilo labda liwe na mjadala zaidi ili kuweza kupata marekebisho. Asante.
Okay, nawashukuru sana, na kama mnavyojua mimi mara zote huwa napenda mijadala. Kwa hiyo nimefurahi kupata input zenu. Yako ambayo nitayachukua ni food for thought, lakini yako ambayo nitayajibu hapa hapa. Nianze na swali la mwisho, maana ya kwanza ilikuwa magumu kidogo. Nianze na swali la mwisho. Haya masuala ya jinsia, nafikiri kama nilivyosema dadangu Rose Reuben, ninyi ndio experts. Kwa hiyo tusaidieni. Unajua serikali ni kidude moja kubwa hivi, lina wataalamu wake, lakini sio kwamba sisi tunajua kila kitu. Kwa hiyo mimi nafikiri maeneo haya ya jinsia, iwe ni kwenye sekta ya habari, iwe kwenye maeneo mengine, tuleteeni, tutayafanyia kazi. Unajua yako mambo ni sera, yako mambo ni sheria, lakini yako mambo kila sheria ipo, sera ipo, ni utekelezaji. Kwa hiyo ni muhimu pia kuainisha kwenye hizo level. Inaweza ikawa ni issue tu ya kiutekelezaji kwamba jambo lipo, lakini sisi ndio tunaokwamisha. Kwa hiyo leteni hoja, mengine yatahitaji matamko ya viongozi, mengine yatahitaji miongozo itolewe kuenforce utekelezaji. Kwa hiyo kwenye hizo level tatu ni muhimu sana tukapata input zenu, na kama mlivyosema, na wadau wengine watoe maoni yao. Sekta ya habari ni sekta kama nyingine, ina changamoto zake za kihistoria kama nilivyosema, lakini pale ambapo kuna mambo ya kijinsia ni muhimu yakabadilishwa, yakatamkwa, yakasisitizwa, mimi nafikiri TAMWA tuwakaribishe sana. Sasa nyinyi ndio muwe ndio focal point kwenye hili eneo. Kwa hiyo mnaweza mkakusanya maoni ya wadau mkaleta, tutakaa kuyachambua. Na msimsahau my brother from UNESCO hapa. Mnaweza mka work together on how to mainstream gender issues not only in the media but across the government sectors. A lot of reforms is going on now. Ndio muda mwafaka wa kupachika hizo hoja na kuzijengea mustakabali wa baadaye. Kwa hiyo hii kazi kwenu.
Asante.
Kazi kwenu. Nirudi nyuma sasa, la tano narudi la nne. Hii issue ya documentaries Na sheria au kanuni ya bodi ya filamu inasema ukitengeneza documentary ikapitishwe. Nimefurahi kuwa hapa leo sababu najua kuna kazi kubwa sana huwa tunazifanya chini kwa chini na labda unakuta hazijaelezwa vizuri. Naomba niwape position kwenye hili eneo. Tulishabadilisha hiyo kanuni kutofautisha kati ya film documentary na news documentary. These are two different things in terms of film censorship, film accountability na nini. Tumetofautisha. Kwa hiyo ukitengeneza documentary yenye malengo ya kihabari, hiyo haipaswi kwenda bodi ya filamu. Sasa ndo hapo tofauti ya documentary yenye malengo ya kihabari na documentary yenye malengo ya, kwa sababu medium inaweza ikawa TV, sio shida, lakini ni ile synopsis yenyewe, script yenyewe. Kwa mfano wewe unaenda kutengeneza documentary kuhusu wanyama huko Serengeti, hiyo hata kama itatumika baadaye kwenye TV, lakini it's more of a film documentary. Kama utatengeneza documentary kuhusu jinsi ambavyo Tanzania imepambana kutekeleza lengo la 16 la malengo la millennium kwenye maeneo ya kuboresha uhuru wa habari na nini, that's more media. Kwa hiyo there is a thin definition kati ya hizo mbili, lakini hatua ya kwanza tuliyoweza kuifanya ni kutofautisha hizo mbili. Moja itapaswa ipite, lakini moja haina haja ya kupita kule. Kwa hiyo hapo tumechukua vipindi vyote vya TV, vipindi vinavyokwenda kwenye maredio, hata kama vinaenda kwenye social media, lakini vina lengo la kihabari na aliyozalisha ni mwanahabari. Several factors zitaangaliwa, hiyo haipaswi kupita kwenye upande wa filamu. Kwenye eneo swala la tatu lilihusu wananchi kushirikishwa, wananchi kwa maana ya stakeholders mbalimbali, labda na wananchi individuals. Yes, this is very important. Wananchi kushirikishwa, ingawa nafikiri utungaji wa sheria nao una taratibu zake, kuna limitations za the extent ya kwenda labda kwa mwananchi mmoja mmoja. Kwa wakati fulani ni representative democracy, aidha makundi, aidha hivi. Kwa mimi nafikiri I agree with it generally kwamba haina shida tutakapokuwa tunabadilisha, tunatunga sheria, na sasa hivi hiyo ni requirement actually ya good governance kwamba lazima sheria, lakini the extent sasa ni ipi? Haiwezi ukawa unatunga sheria ikawa ndo kama katiba sasa, muende kila kijiji, kila kata, kila wilaya, mkatumia miaka 20 mna amend kifungu kimoja tu cha sheria. Kwa hiyo ile representative democracy inatumika, lakini ni muhimu sana wadau husika wakashiriki.